Tukasema hatuna namna, lazima tufanyeje? Turudi. Walao nishukuru tu, walao inaridhisha kidogo tu, hakuna 100%, lakini walau tunaweza kufanya jambo. Lakini kabla sijaendelea, nifanye utambulisho.
Na lengo la chama chochote cha siasa ni kuhakikisha kwamba kinashika nini? Kinashika dola. Huo ndio ukweli na si vinginevyo. Na sisi tumejiandaa. Haipo awamu ambayo tumejiandaa kwenye uchaguzi kama ya awamu hii 24 na 25, kwa sababu maandalizi yetu jinsi tulivyotekeleza na miradi inavyoendelea kutekelezwa ya serikali, sisi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote kwamba tutakwenda tunatembea kifua mbele tukiamini kwamba tunaenda kwenye ushindi mkubwa sana. CCM oyee! Baada ya kusema hayo, niwatakie kikao chema na washukuruni sana. Asante.
Unajua tunalia hatuna kitu, si ndio? Si ndio? Wazazi hatuna kitu, lakini ngoja nikwambie, ukilipisha ada asilimia unafanya nini? Unapewa wewe katibu. Sasa 1200 mara 150 ni shilingi ngapi? Tunakurudishia 500. Ni wajumbe wa mkutano mkuu wa wazazi wa tawi, wanachama wote wa jumuiya nini ya wazazi. Naelewana? Kwa hiyo usije ukauliza hivi wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi ni akina nani? Ni wanachama wote wa jumuiya ya Katibu, umenielewa? Unanielewa? Yaani hatuna maswali. Kama hujaelewa hapo unanipiga swali hapo hapo, mimi namaliza. Sio kwamba mwenyekiti akimaliza kuhutubia tunafanya nini? Kama kuna sehemu nazungumza unaona hujapaelewa, unasimama pale pale unaniswalika nini ili upate jibu. Mchakato ule tutakuwa na wagombea wa CCM, lakini watakuwepo wagombea wengine wa CCM oye. Kuanzia sasa tuanze kupambana na uchaguzi ama kujiandaa na uchaguzi wa 24 25. Kazi yako we kiongozi, kazi yako kiongozi ni kuhakikisha unapiga debe la kutosha. Maana Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi, si ndio? Lakini pia tumekuja kutoa angalizo. Angalizo. Sasa hivi mtu si diwani, lakini ameshaanza kujipanga kuwa nani? Sasa anadhani ili awe diwani, anachokizani yeye ili awe diwani mpaka aharibu sifa ya diwani aliyopo, si ndio? Mnadhani chama chetu kinakwenda vile? Tumekuja kuambia viongozi, kemeeni tabia ya namna hiyo. Tumheshimu sana diwani aliyopo kwa sasa wa Nyampulukano. Tunamheshimu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo amebeba tiketi yetu ya Chama cha Mapinduzi, na yeye ndo tumemtuma awakilishe wananchi wetu serikalini ama halmashauri. Sasa leo akionekana mtu kuanza kumbeza kwa ajili ya maslahi yake ya kuutaka udiwani 2025, naomba tumkemee. Na si kumkemea tu, tumjadili kwenye vikao na hatimaye tufanye kazi yetu.
Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa wazazi kata ya Nyampulukano, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana kata ya Nyampulukano, ndugu viongozi wote, ndugu katibu mwenyekiti, katibu wa Nyampulukano, ndugu viongozi wa matawi na kamati ya utekelezaji.
Niko kwenye kikao Nyampulukano.
Mimi kwa majina naitwa Jackson Lucas Mazenzi, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Sengerema. Tuko hapa kwa sababu ya kufanya ziara na semina, ambayo semina tuliomba sisi wenyewe tukiwa ukumbini, na Na mimi kazi yangu ni kutekeleza mlioyahitaji. Lakini kabla sijazungumza, nataka niweke mambo sawa. Wakati naingia madarakani, nilikuta mnasema sema nyie wenyewe jumuiya ya wazazi kwamba jumuiya ya wazazi kwa kweli iko nyuma sana, halafu imekufwa. Lakini kazi unapotaka kufufua kitu, kuna maumivu yatatokea, lazima ukarabati upya. Lakini unapokarabati, mkubali kufanyaje? Kupata maumivu. Na mimi sitakubali kama mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Sengerema hii jumuiya hii waseme kwamba imekufa. Na kamati ya utekelezaji mnatakiwa mkae huko, mjumbe nani wa mazingira wa jumuiya ya wazazi, na ana wajibu wa kufanya vikao, na ana kamati tekelezaji na kamati tendaji. Hapa mheshimiwa mwenyekiti, yawezekana huna hata kamati tendaji,
Yawezekana si mwongozo kanuni pale.
lakini si ni wazoefu. Lakini
Uzoefu wanasema uchungu wa mwana anaujua mzazi, lakini baada ya majuto ya kusukuma.
sasa mimi nimekubali kuifufua hii jumuiya. Bora watu wanichukie, lakini mimi nataka hii jumuiya iwe namba moja katika wilaya ya Sengerema. Wawe na mihuri, kwa sababu wanaandika mitasari. Nikasema kila tawi litapata muhuri, na uzuri mihuri tumekuja nao hapa, kila tawi, matawi yote wilaya ya Sengerema hii. Hayo ninafanya kwa ajili yenu, na nyie kusudi muwajibike, lazima mfuate spidi yangu. Anayeona kwamba spidi yangu hataweza, basi anaachia, tunaangalia mwingine anayeweza, kwa sababu tutakubali kuua chama kwa mtu mmoja. Na lingine nataka nilizungumzie, mjue utaratibu wa chama ukoje na utaratibu wa ngazi ikoje. Wewe unapokuwa kiongozi wa tawi, ujue bosi wako ni wa kata, sivyo? Wewe bosi wako wa kwenye kata amekupangia ziara kwamba mheshimiwa katibu mwenyekiti, nakuja kwenye tawi yako, nitafika muda saa 5. Yaani wewe ikifika saa 5 unanyanyua simu, mheshimiwa mwenyekiti, umefika wapi sasa?